Za maneno kwa kushinda hiyo by elections ya ward ya Nguu. Jambo la pili, mi nataka kusema hii siasa yote ilikuwa Makueni in a small ward, si kitu ambayo ina reflect national elections. Kwa sasa mi nataka kusema yule candidate alishinda baada ya kusaidiwa na magavana wote wa Ukambani. Watu walipeana vitu mingi, chakula, pesa na kila kitu. So it was not a reflection of how party politics the results will be in 2022. So that's a small issue. It's just a ward. If you walk today in Nguu, hata huko kunaitwa Kibwezi kila mahali, Wiper bado iko imara na iko very strong. Mi nataka kusema ni nominations tu ilimesiwa kidogo na wale viongozi ambao wanatoka hiyo eneo, na sasa tutarekebisha. Hizi nominations zinakuja za general elections lazima zikuwe za haki na za ukweli kabisa. Manake najua tukifanya hizo nominations za haki na ukweli, kila candidate ambaye atanyakua hiyo tiketi ya Wiper atashinda kwa uchaguzi mkuu, zikiwa za ukweli na za haki. Kila mahali mnashindanga elections. Kwa hivyo vyama vyote na si Wiper peke yake, zile zitafanya uchaguzi ujao, lazima muhakikishe ya kwamba nominations zimekuwa fair. Mukicheza na nominations mutaona cha mtema kuni. Mi nataka kuonya kila chama. Siku hizi Wakenya waangalii sana vyama, wanaangalia personality ya mtu. Na sasa wale watu ambao wanapendwa na wananchi wakitupwa nje na vyama, mtindo utakuwa huo huo tu. Kwa hivyo ni tutachukua tu kama hiyo somo vizuri, ili turekebishe party yetu na Wiper itakuwa imara.